Maana bila neno la Mungu huwezi. Haleluya. Bila neno hauwezi. Haleluya. Haleluya. Keti chini na utulie. Kwa wageni wetu, majina yangu ni Mchungaji Shadrack, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na ninataka twende moja kwa moja katika neno la Bwana. Kichwa cha somo ya siku ya leo ni kuhusu kuama. Ambia jirani yako kuama. Mwambie kuama. Mwambie kuna kuama. Mwambie kuna kuama. Ya kama unaandika topic ni kuama. Na twende moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo 13. Kitabu cha Mwanzo verse number 13. Mwanzo ni Genesis. Mwanzo ni Genesis. Hallelujah. Mwanzo chapter number 13 verse number 1. Na nitasoma. Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kile alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Hai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza. Naye Abraham akalitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wa kondoo, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusini. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda na bonde la Jordan lilikuwa kama bustani la Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Jordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abraham akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika nchi lile la bonde. Akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. 14. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abraham akasogeza hema yake, akaja akakaa kwenye miaroni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni. Akamjengea Bwana madhabahu huko. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Bwana pokea sifa Baba, nimesimama mbele ya watoto wako Bwana. Baba, naomba Mtakatifu Yesu, Baba, mimi ni chombo Bwana, nitumie kwa ajili ya kunena neno lako Bwana. Baba, naomba Mungu Roho wako Mtakatifu awe mwingi, nguvu za ukombozi iwe nyingi, nguvu za neema ziwe nyingi, kwa sababu ni Mungu, hapana mwingine kama wewe Bwana. Inuliwa Yesu na upokee sifa, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Haleluya. Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema ninataka kuzungumzia habari ya kuhama ama kuhusu kuhama. Ambia jirani yako kuhama. Mwambie kuhama. Mwambie kuhama. Unaona ya kwamba kuna watu wawili, kuna mtu anaitwa Abraham na kuna mwingine anaitwa Lutu. Lutu alikuwa mtoto wa ndugu yake Abraham, lakini wakati walikaa pamoja, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mzozo. Haleluya. Haleluya. Kukawa na mzozo kati ya wachungaji wa Abraham na wachungaji wa Lutu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ikafika wakati Mungu akamwambia Abraham, walipokutana na Lutu, wakaona ni vyema waweze kutengana kwa sababu kuna mzozo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na ule mzozo ulikuwa mahali pale, ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wamechanganyikana. Lutu alikuwa amechanganyikana na Abrahamu. Wachungaji wa Abrahamu walikuwa wamechanganyikana na wachungaji wa Lutu. Mali ya Abrahamu na mali ya Lutu ilikuwa imechanganyikana, kukawa kuna mzozo. Haleluya. Ikafika wakati mmoja Lutu akamwendea Abraham akamwendea Lutu akamwambia ya kwamba Lutu, ninataka ile eneo utajichagulia wewe, ukienda kushoto mimi nitaenda mkono wa kuume. Bwana Yesu apewe sifa. Na Lutu akatazama akaona mji wa Jordani umejaa maji, mji wa kupendeza, akasema na nitakwenda pande ile. Haleluya. Abraham naye baada ya kutengana na Lutu, ndiyo Mungu anaanza kumtokea Abraham. Haleluya. Mungu anamtokea Ibrahimu kwa sababu imefika wakati. Kitambo Mungu hakuwa anamtokea Ibrahimu, lakini wakati Ibrahim ametengana na yule Lutu, Mungu ameanza kumtokea Abraham, na ndio sababu Mungu nasikia anamwambia Ibrahimu, kwa sababu umetengana na Lutu, kwa sababu umeachana na Lutu, umegawanya wachungaji wako, hawako pamoja na wachungaji wa Lutu, hawako pamoja na wachungaji wa Lutu, wanyama wako hawako pamoja na wachungaji na wanyama wa Lutu. Sasa Abrahamu, ninataka uinue macho yako utazame pembe nne za nchi. Abrahamu anatazama, anaona nchi kubwa, anaona eneo kubwa, na Mungu akamzungumzia Abrahamu akamwambia, sasa toka na utembee kwa hilo nchi. Piga Yesu makofi. Haleluya. Unaona ya kwamba wakati Abraham hakuwa ametengana na Lutu, Mungu hakuwa anatembelea Abraham. Mungu alikuwa anamwongelesha, Mungu alikuwa anampa Abraham maono, kwa sababu kulikuwa na kizuizi, na hiki kizuizi ni Lutu. Lutu alikuwa ameketi pale karibu pamoja na Abraham, akawa kizuizi kwa maisha ya Abraham. Na wakati Mungu alimwambia Abraham, it's the right time, umekaa na Lutu, hakuna msaada umepata, ni mzozo tu. Imefika wakati ninataka utengane na Lutu. Lutu is the altar. Haleluya. Lutu ni madhabahu. Lutu ni madhabahu, kwa sababu Abraham alikuwa ashatengeneza uhusiano wake kwa Mungu. Lutu alikuwa amependa Mungu, hata Biblia niambia kwamba Abrahamu akaitwa rafiki wa Mungu, na kwa sababu Abrahamu alikuwa ametengeneza urafiki na Mungu, Mungu akaona ya kwamba nikitaka kubariki Abraham, Lutu ataleta shida, lazima hao watu watengane. Haleluya! Ni lazima hao watu watengane, maana Abrahamu akizidi kukaa na Lutu, Abrahamu ataendelea na kuumia, Abrahamu ataendelea na kuteseka, na Mungu hawezi kukubali mtoto wake ama rafiki wake. Mungu hawezi kukubali, Mungu hawezi itikia, yaani mtoto wake ateseke. Akamwambia Abrahamu, this is the right time, wachana Lutu. Hii ni madhabahu ya kina nyumba ya Abraham, ndio unasikia linaitwa Lutu. Haleluya! Hii Lutu huyu ni madhabahu, na hii madhabahu iko na uzuizi kikubwa sana. Haitaki Abraham aendelee, haitaki Abraham ashughulikiwe na Mungu. Yaani roho ya Lutu, yaani madhabahu ya Lutu imekuwa kizuizi kwa anga ya Abraham, Mungu asiweze kumzungumzia. Haleluya! Mpe Yesu makofi. Na ndio nimesema kwamba haleluya, tunapata mara mingi unataka kusonga, lakini madhabahu ya Lutu hujaachana nayo, inakwambia kuna kwenda, kaa hapa. Haleluya! Mungu yuko tayari kukutumia, lakini kwa sababu ya Lutu, haleluya, Mungu anazuiliwa asikutumie. Baada ya Ibrahim kutengana na Lutu, Abraham anaanza kuona maono. Sema maono.
Hiyo sauti inashindikana kabisa.
Mpe Yesu makofi. Ninataka uelewe umuhimu wa kuhama. Haleluya, haleluya. Baada ya Abraham, achia hapa. Baada ya Abraham kuhama kwake kutoka kwa madhabahu ya Lutu, Mungu anaanza kumwonyesha Abraham maono. Haleluya, haleluya, haleluya. Na unaona ya kwamba kuna wakati hiyo mji Abrahamu ameenda, alikuwa ashajengea Mungu madhabahu, lakini sababu hakuwa amekubali kuhama, haleluya, ile madhabahu haikukuwa na nguvu, ile madhabahu haikukuwa na uwezo ya kumtetea Ibrahimu, ya kufanya Ibrahimu Mungu aweze kumkumbuka, kwa sababu alijengea Mungu madhabahu akiwa ungali yuko madhabahuni mwa Lutu. Haleluya! Ikabidi Abrahamu ahame na Mungu akarejesha Abrahamu mahali ambapo alisimamisha madhabahu pasipo na kujua kana ya kwamba nikisimamisha madhabahu ya Mungu lazima niwe nimevunja madhabahu ya Lutu. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Na ndio unapata ya kwamba kwa sababu hujakubali kuhama, hata madhabahu ya Mungu kutukuka ndani yako ni shida. Haleluya. Unapata leo uko kanisani, haleluya, unasikia uwepo ni mwingi. Ukitoka kanisani uende nyumbani, maroho zinaanza kukuongelesha na kukutesa, zinaua ile madhabahu ya Mungu iko ndani yako. Haleluya. Ambia jirani yako kuhama. Tell your neighbor kuhama. Mwambie kuhama. Mwambie kuhama. Na ndio sababu Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia, nisomee Yeremia 1 pale mstari wa 9 hapo, nisomee haraka haraka. Yeremia 1 chapter mstari wa 9. Nataka nikuonyeshe kitu kinaitwa madhabahu na vile Mungu amekuteua ili ukivunje chake kisimame.
Hujafika? Kama umefika sema haraka. Jeremiah. Jeremiah. Jeremiah chapter 1 verse number 9. Soma kama umefika. Wewe umefika haraka.
Haya, nitasoma.
Sikiza kwa makini sana. Mpe mic hapa.
Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake,
Ndipo Bwana
akaonyesha mkono wake,
akanyesha ama akanyosha.
akanyosha mkono wake.
Ni vizuri, unajua saa zingine tunasoma Biblia tunaizoea, tunaona tu tunapita tu juu. Soma vile imeandikwa, twende.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake,
Ndipo Bwana akanyosha mkono wake,
akaninguza kinywa changu.
akaniguza kinywa changu.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
Angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya mafalme,
ili kung'oa na kubomoa,
ili kung'oa na kubomoa,
kuharibu na kuangamiza,
kuharibu na kuangamiza,
ili kujenga na kupanda.
ili kujenga na kupanda. Mpe Yesu makofi. Nikwambie kitu, mtoto wa Mungu. Mungu anamwambia Yeremia, nishakuteua kati ya mataifa, kati ya falme, ili na nimejatia maneno yangu katika kinywa chako, ili uende ukang'oe na kubomoa. Kuna kuharibu, kuna kuangamiza. Mahali ambapo pana kuangamiza, lazima pawe kuna kitu kinawai, lazima pawe kuna kitu kinawai, lazima pawe kuna kitu kinawai. Na hapa tunazungumzia madhabahu.
Haleluya.
Haleluya! Madhabahu ya akina Boma ya akina Ibrahimu tunasikia inaitwa Lutu, na hii madhabahu inaitwa Lutu. Ndio unaona ya kwamba kwa sababu ichaangamizwa, kwa sababu watu hawako tayari kuangamiza yale madhabahu. Lutu alikuwa anatetea hii madhabahu ya kwao, naye Abrahamu alikuwa hii madhabahu, badala imsaidie Abrahamu akaendelea na kuteseka. Na ndio sababu Abraham amekaa hali ya utasa kwa sababu ya kutoama. Haleluya, haleluya. Kutoama kwa Ibrahim kumemfanya asiwe na watoto. Haleluya. Lakini baada ya Ibrahim kuhama, haleluya, unaona ya kwamba anaenda, si amehama sasa, ameenda amejenga madhabahu katika hiyo nchi nasikia inaitwa Mamre, karibu na miti inaitwa Estoni. Haleluya. Unaona sasa anasimamisha madhabahu na Abraham anakaa kwa hiyo madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii watoto wa Mungu, madhabahu ya mababu zetu, madhabahu ambao ile tumetoka inanena juu yetu, inanena juu ya maisha yako. Hii madhabahu ilisimamishwa, inaonekana ya kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 109:36 inasema ya kwamba wakajichanganya na ile miungu. Haleluya, 35. 36 wanasema wakasitumikia miungu yao, na ikawa mtego kwao, wakatoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Praise the Lord. Na tunapata siku ya leo maisha yako badala ufurahie ni machozi kila mara. Haleluya. Mungu hakukuleta duniani uteseke. Wakati Adamu na Eva walikuja duniani, walipata shamba Edena iko prepared, na wakaendelea kumiliki shamba Edena, na ile roho ya shetani ambao ni shetani mwenyewe, shetani akajitokeza akaenda akasimamisha madhabahu ingine ya taabu kati ya mwanadamu. Haleluya. Na tatizo ikawa kubwa, mateso yakawa mengi. Haleluya. Na ndio sababu hii Mungu anamwambia Yeremia, nishatia maneno yangu katika kinywa chako. Haleluya. Na nishakusimamisha kati ya mataifa na katika falme. Haleluya. Na anasema ili kubomoa, kuharibu, kuangamiza, ili ukajenge na kupanda. Kupanda ni roho unapanda.
Roho ya umasikini kwa baba yenu, watoto hawawezi soma, kazi ukipata leo kazi inaisha, yaani pesa haiwezi kukukubali kwa sababu ya ile madhabahu ilisimamishwa mahali pale. Haleluya, mpe Yesu makofi. Na hii madhabahu imefanya watu wengi walie. Haleluya.
Amen.
Jana nikawa na mgeni mmoja mahali hapa, amekuja akaniambia, "Pastor, babangu alikuwa tajiri sana, lakini kwetu kusoma, mimi ndio nilijaribu kusoma nikafika form 3, ale na pesa ilikuwa, lakini hakujenga. Lakini siku ile amejaribu kujengea mama yake, shida imeanza, aelewani na mke wake, hawaelewani hata kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni matatizo kwao, kwa sababu kile alifanya, alifanya kitu hakijaifanyika kwa hiyo boma. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile madhabahu ilisimamishwa, iliweka vitu vinaitwa boundaries. Ambia jirani yako boundaries, mipaka, yaani pasiwahi patikana mtu atakayepita hiyo line. Haleluya, haleluya. Na hii madhabahu usipoihama, mwishowe itakuacha pabaya. Acha nikwambie mapema. Haleluya. Hii madhabahu haina msaada kwako. Ile madhabahu Abraham alijenga mbeleni, hapo Biblia imetuambia mahali ile nchi alienda, haleluya, ilikuwa ashajengea Mungu madhabahu pale, lakini kwa sababu alijenga madhabahu na ile madhabahu alijenga hakuwa amehama. Kwa hivyo before madhabahu ikuje kusimama, kuna kuharibu yenye ilikuwa, na hakuna mtu hapa anaweza niambia hakuna madhabahu alipata kwao. Kila mtu madhabahu iko. Haleluya. Ndio sababu mnaitangwa maangania, yaani klani fulani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo clan ndio sababu unasikia unaitanishwa na hicho clan. Hiyo ni madhabahu. Praise the name of the Lord. Hiyo ni madhabahu, na hii madhabahu usipoielewa mapema, before ukuje kuijua, utapata pakiwa pabaya. Abraham angejua mapema, Abraham angepata mtoto akiwa na 50 years, si miaka 100. Haleluya. Lakini baada ya Abraham kuhama kwa madhabahu ni ya Lutu, akaachana na Lutu, akatengana na Lutu, Abraham anaanza kuona furaha kwa Jehova Mungu. Mpe Yesu makofi. Abrahamu anaanza kuona mafanikio kwa maisha yake. Haleluya.